To take my life.
Nisamee hapana.
Angie, you want to take my life.
Usimguse.
You want to take my life for what reason? What did I ever do to you? Na nikikuuliza, maybe give me the reason as to why you want to do that. You can't even give a single reason because I've never even wronged you.
Angie, I'm sorry.
Hiyo ni mbaya.
But why you want to finish me?
Hiyo ni mbaya.
You are taking sides with the enemy so that you can finish me because of the trust that I gave you. Do I deserve this?
Angie, I'm sorry.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Ni nyinyi mliniambia, mimi nimefanya kila kitu venye mliniambia ime backfire. Mimi mambo yenu kama huyo babu alisema mtakufa, mimi sita.
Wacheni niseme.
Hapana, sikia nikwambie.
Msichana anaongea.
Sikia nikwambie.
Mimi huyu ndio alifanya mbaya. Huyu ndio alifanya mbaya. Mimi hata vile tulienda tukaua huyu, mimi sikuwa hapo. Kwa sababu nilikuwa nataka akufe, lakini
Ni kama hukupea huyu msichana maneno vizuri.
huyu msichana ndio alitoa pete.
Ni nini?
Nyinyi fanyeni aje. Mjue tuko kwa shida moja kubwa sana.
Ah, hiyo kitu hapana, hiyo kitu.
Tuko kwa shida kubwa sana. Mnaona hiyo nguvu yenye huyu mtu ako nayo? Unakumbuka ile siku nyingine?
Lakini
Wewe unakumbuka ile siku nyingine?
hiyo mzee mimi sikusikia. Sisi tulikuja tukatuma msichana.
Mimi sasa
Huyu msichana hakuna.
daktari akijaribu kukuja karibu, ajue hiyo maneno sisi tunakufa.
Mimi hiyo mimi sitakuwa hapo.
Sisi ama usikie tuko na kuku kwa tumbo.
Lakini wewe mzee ndio hata wewe siku ile hukueleza huyu msichana vizuri. Hata wewe siku ile tulikuwa pale tulitoka.
Wewe ndio ulienda.
Na wewe kile tulikwambia hakufanya hiyo.
Wewe ndio ulienda kwa daktari wako.
Nimefanya kila kitu vizuri venye mliniambia.
Si wewe
Hapana.
Si mlikuja mkapata msichana amezirai hivi.
ndiye alikupea hizi vitu. Daktari,
Ni nini
Ehe,
wewe.
sijafanya?
na hiyo nini ulikuwa naye? Pete ulitoa kwa nini?
Hizi vitu.
Alitoa pete kwa nini? Mimi sikuwa hapo, mimi nilimpe mawaidha yote.
Hii kisu ni ile ulimpatia hii.
Hii ni kama
Ni yenye ulipatiwa.
Mnataka kuruka. Kisu ni mlinipatia.
hii si iko ya blue. Iko hii.
Mumeanza kuniruka sasa nionekane mimi ndo mwenye makosa.
Iko hapana. Wewe hiyo kitu tungevalisha, lakini huyu alichukua kisu, hii si hii.
Hii ndo kisu mlinipatia. Na kama kuna watu wengine bora ni nyinyi.
Iko hii.
Kisu ni hii mlinipatia.
Na nilikwambia mzee, huyu msichana anaweza kufanya kitu tukue
Kwani ningetoa wapi kisu ingine?
Wacheni niwaambie.
kwa shida.
Ningetoa wapi kisu ingine?
Tuko kwa shida kubwa. Nyinyi hamuoni.
Tuko na kwa shida. Mimi najua.
Hamuoni. Hamuoni nguvu yenye iko
Mimi sasa hapo mimi
Sasa mimi
hii.
siko.
shida yenu msiniweke ndani.
Na bona.
Nyinyi ndio mlienda kutafuta huyo babu.
Bona hivi.
Kwa nini tumeshindwa hiyo kazi? Kazi
Kwa sababu nyinyi ndio
Au ni
kidogo
mko na shida.
vile mlikuwa marafiki.
hii kazi ni kidogo sana na imetushinda. Ukijaribu kuweka kisu hapa unarushwa juu.
Na tusidagwi. Haya huyu wewe mzee sikia. Sikia wewe mzee, hata wewe. Hata wewe kuko pahali ninakulaumu.
Sema.
Sikia, saa ile tulienda pale, unaanguka.
Sio mimi kuanguka.
Unaanguka. Sasa hiyo mambo ya kuanguka ndio ilileta shida. Na wewe huyu msichana
Unaenda kuweka nini kisu hivi? Sijui ni nini na kurusha.
Naye huyu msichana vile alikuja kukushikilia, niliona kitu hapo.
Hapana.
Uliona nini?
Niliona kitu. Badala akuje na hii kale karai tufanye kazi. Anatupa suruali huko chini kwa kitanda chini.
Mbona hukusema hiyo wakati? Mbona hukusema hiyo wakati?
Hiyo ndio hiyo.
Mbona hukusema hiyo wakati unasema saa hii? Juu wewe ndio ulisema kazi
Sasa saa ile ulianguka ndio nilijua.
Sasa
imekushinda.
Hapana msichana.
Hapana.
kuna shida kubwa sana
Na huyu msichana mzee alisema alitoa pete. Hiyo ndio shida ilikuwa kubwa. Na tukimwambia akasema ati tukumwambia.
Hamukuniambia, hamukuniambia.
Si unaona hiyo shida mzee? Sasa tuko wapi?
Mama Agnes,
Tuko wapi?
Mliniambia hii plan A ikifail niende huko nifanye plan B.
mimi naona makosa ni yako.
Makosa ni yake.
Huku kaisha huyu msichana chini, umueleze vile yote tu atafanya.
Unajua pale tulikuwa pale tulikuwa tunateremuka. Pale tulikuwa tunateremuka, pale tulikuta huyu msichana kamtuma.
Na
Huyu msichana tukampea pete zote na tukampea mawaidha. Sasa we naye mzee, alikuwa msichana anasema tulimwambia akifika atoe hiyo pete moja.
sasa
Si ndio alisema?
Si mnaona hata nyinyi mmetoa pete mmevaa. Kuna mahali mliambiwa mvae pete.
Angalia Na akakuvalisha.
Kuna mahali mliambiwa mvae pete. Si pia nyinyi mumeharibu.
Si unaona?
Si hata wewe umevaa.
Si unaona?
Hata wewe si ndio hii umevaa.
Mimi kuko wagwana, ule mgwana mkubwa aliniambia nichanganye huyu msichana pete mbili.
umchanganye huyu.
Sasa wewe sijui hii pete ulitoa wapi?
Wewe shida. Sasa huyu alitoka wapi?
Si unaona?
Ulitoa wapi huyu?
Huyu nilimkuta pale kwa mlima.
Wewe mlijuana na huyu.
Kwa mlima ile kamlima.
Huyu mlijuana na yeye.
Mimi ni mambo yenu mmeniweka ndani, mimi sitawezana.
Na kwe huyu msichana alikuwa sijui nimesikia ati ni rafiki ya huyu.
Mimi nataka
Ni jambo gani ambayo mnaendeleza mahali hapa?
Hata mimi nashindwa.
mimi nitaenda wapi mi baadhi yangu? Mimi hamtaniweka
Mimi
Hakuna mtu anatoka
kwa mambo yenu.
Mimi na hawa ndio nimekuja nikawapata hapa.
Hakuna mtu anatoka mahali hapa. Jinsi nimewapata, mniambie ni nini inaendelea.
Mimi nimekuja nikapata hao wamekelea huyu msichana hapa. Mimi hadi nilikuwa naenda kuita usaidizi.
Kabla hata hatujaweza kuongea na nyinyi, nataka mwenye alimvalisha suruali aitoe mara moja. Juu niliona katika kioo changu na nilikuwa tu nimewapea muda mfanye mambo yenu, juu nilijua hakuna kitu yenye mtamfanyia. So mwenye anajua amemvalisha suruali aende akamtoe mara moja.
Mimi ndio nilimvalisha, lakini ilikuwa ya utajiri.
Mimi si mjinga, kila kitu chote nakijua. Sasa hivi ndio nimeingia hapa na mkimvalisha si kukua.
Ilikuwa ya mzee, ndio uliniambia. Mzee ndio uliniambia leo. Mliniambia mko na huyo msichana ndio mliniambia nivalishe.
Mimi niliwa
Mimi ninaenda.
huyu msichana ameenda wapi?
Nimvalishe.
Hakuna mahali unaenda.
Munamuvalisha
Na nimeamrisha hiyo mlango haitafunguka katika jina la
Mimi ndio nilivalisha.
Aki ukweli mtu wa Mungu, aki mimi nilikuja nikapata hawa wakaniita niwasaidie, mimi
Yesu.
Daktari, daktari.
nikakataa. Nikakataa wakaniambia
Mimi sitaki kuongea na nyinyi. Nataka kwanza uivae venye ulikuwa umemvalisha uivae.
Mimi nilifanya hivi.
Kama ilikuwa imebeba nguvu za kitajiri, vaa pia wewe ubebe hizo nguvu za kitajiri.
Iye, nitavaa. Lakini wewe ndio uliniambia nimvalishe. Huyu ndio aliweka kwa chini ya kitanda.
hawa ndio walinileta hapa, mimi sikukuwa na
Sitaki kuharibiwa muda.
Wewe ndio uliniambia nimvalishe.
Kila kitu yenye kimekuwa mkifanyia kwa giza inajiweka wazi.
Wewe ndio uliniambia.
Mimi mwenyewe nilijua kwamba mko mahali hapa na nikawapea muda mfanye mambo yenu.
hapana, mimi hata siyuko na nyinyi.
Wewe ndio uliniambia nimvalishe.
Mimi hata sikukuwa na nyinyi.
Si wewe ndio ulimwambia nimvalishe.
Mimi sikukuwa na nyinyi, mimi mnaniwekelea.
Mimi hata sasa mzee uko aje hii?
Wewe huyu unamjua?
Huyo simjui.
Mmemjaribu mkampea nguvu za dawa za kiganga, mkamfanyia nini, haiwezekani.
Huyu simjui.
Ulimfanya nini?
Sasa vile mliona
Ulifanya
Ulimfanya nini wewe?
Mimi nimemfanyia nini?
haiwezekani, mkaona
wewe ndio ulituambia
Hakuna kitu.
Hawa ndio walikuwa wanataka kumuua.
tumuvalishe suruali.
Nimekuja nikawapata wako na kisu, nikawauliza wanamfanyia nini. Mimi nilikuwa naenda.
Suruali ilitoka wapi?
mimi hata sasa hivi sitaki kuelezewa.
Migase ilitoka wapi? Migase ilitoka wapi?
Si ni nyinyi mlikuwa nayo?
Na migase ile alitupea na dawa.
Ni hawa walikuwa nayo wanataka kuniweka ndani na mimi siyuko.
Wapi? Huyo ni uongo.
Nyinyi ndio mlikuwa mnataka kuua huyu msichana.
Wewe unajifanya kwamba ni rafiki yake na wewe si rafiki yake.
Na ulisema wewe ati nini?
Aki hapana, mimi sijamfanya.
Kabla hata hatujaweza kuendelea na hayo mazungumzo, naomba haya, mimi mwenyewe naenda kumwamsha mahali hapo juu mmejaribu kumfanyia mambo yenu imeshindikana.
Aki hata akiamka saa hii, aki hata
Tuliambiwa tumvalishe.
Mkajaribu hata kumpea madawa za kiganga imeshindikana.
Tuliambiwa tumvalishe.
Mkajaribu sasa, mkaona chenye mnaweza fanya ni kumpea dawa za kufaint, na ndizo mmempea ndiposa akaweza kufaint. Mimi mwenyewe naenda kumwamsha mahali hapo na nimrudishie senses zake, ndiposa aweze kurudisha akili yake nyuma, na atanieleza kila kitu yenye mmefanya. Juu hata kabla hajanieleza yeye mwenyewe, nilikuwa nawatazama katika kioo changu. Hakuna kitu yenye mmefanya kwa hii nyumba yenye sikukuwa naona.
Nilikwambia.
Hakuna hata
naomba
Tulikwambia,
kidogo.
msamaha, mimi
Wewe mzee.
Naomba kwanza unipee maji na chumvi na kijiko.
tulikwambia, tulikwambia, tulikwambia.
Nilikwambia huyu msichana huyu.
muamsheni muone, atasema ukweli.
Kila kitu chenye mmekuwa mkifanya yote nilikuwa
Wewe mzee nilikwambia.
Atasema ukweli.
naona hivi katika kioo changu.
Nilikwambia mzee nilikwambia
Muamsheni.
Na kama huyo mganga wenu mwenye, na kama hao
tunawekwa nilikwambia.
Wewe ndio ulileta msichana hapa.
waganga wenu wenye mnaabudu ni watu wa maana, mbona hamkufaulu
Alituita kule tulikuwa.
Wewe nilikuuliza kama unamjua ukasema
kumdunga?
Alituita kule tulikuwa sisi. Sisi tumjui.
Mnahuzunisha sana.
Tumjui.
Watu waliachana na hayo mambo ya uganga kitambo, na nyinyi kwanza ni watu wabaya sana wenye hamwezi mkabadilika.
Kweli.
Daktari, sisi
Hamwezi mkabadilika.
Sisi tulibadilika.
Hamwezi. Mlibadilika aje mkikuja kushikia mtu mwingine kisu?
Tuliambiwa ni huyo msichana. Huyo msichana.
Na kama nyinyi mko na akili zenu timamu, mbona mlikubali kufanya kitendo kama hiki?
Lakini sisi unajua ni vile tuna telefoni huyo msichana.
Wewe una akili yako ya kujua na kudirect vibaya.
Anatuambia na mzee ati tuweke sigidi msichana.
Muamsheni aseme ukweli, mimi siyuko na hawa watu.
Acha aseme, acha aseme.
Enda ukuje na chumvi.
Acha aseme.
Mi sijakutuma hivi.
Si unaona, si unaona mzee, si unaona?
Wacha nijitengenezee.
Mimi
Anatumwa maji, aleti maji. Analeta sijui nini.
mnataka kuniingisha kwa mambo yenu na mimi sitakubali kuanguka chini na nyinyi.
Hiyo ndio ilituconfuse na hii dawa ni wewe ulitupea. Sikuwa, si hata tulikuwa tumefukuza, ndio?
Juu hizi chumvi zako zenye umewekea huku na hata si chumvi umeweka.
Ndio mzee.
Mimi nakutuma chumvi unaweka vitu zingine.
Tukua. Unaweka. Si unaona?
Hapana. Mnataka nianguke na nyinyi na mimi siyuko na nyinyi.
Si unaona? Kwa nini unawetuma na daktari unaweka
Mimi sitaanguka na
Mimi
chumvi?
nyinyi.
nakuanga mtu mwingine, ukijaribu hata kuweka dawa mahali nimekutuma huwa najua.
Si unaona? Si unaona?
Nimekutuma maji na chumvi, unakuja unaweka dawa zako na unaweka.
Ni huyu, ni Agnes aliniambia, Mama Agnes.
Halafu si unaona? Hata ni yeye alituambia tuvae hizi pete.
Mama Agnes ndiye aliniambia ukinituma chumvi.
Suruali tujui sisi sababu ya suruali.
Wewe uliniambia unataka kusaidia msichana apate bwana.
Huyo hata
Alikuwa ananilazimisha
Uliniambia hivyo?
wewe
Bwana ya wenyewe.
Unataka usaidie huyu msichana apate bwana.
Bwana bwana.
Wewe ndio uliniambia nichukue bwana yake.
Ati mliongea hivyo. Sasa
Ukuongea hivyo, sikia mzee.
Alinilazimisha.
ona ile sasa maneno ona ile maneno sasa.
Sikia mzee, tukuongea na huyu mzee. Unajua huyu mzee tulikutana pahali.
Muli
Akaniambia, akanidanganya.
Sasa hivi sitaki hayo mazungumzo yenu.
ati nataka bwana.
Nataka kwanza mshuhudie nikimrudishie ufahamu wake, nikitoa hizo madawa zenye mmempea za kufail katika mwili wake, ndiposa sasa tuendelee na nyinyi juu mmenikasirisha sana.
Eh. Nisa. Eh.
Na leo hii lazima nitawapea adhabu mbaya sana yenye hamtawahi furahia maisha yenu.
Guy. Wachana na bwana za wenyewe.
Akiuwape adabu kabisa. Hawa watu wananilazimisha nichukue bwana ya rafiki yangu na mimi sitaki.
Wachana na bwana za wenyewe. Wachana na bwana za wenyewe.
Mimi hata sikukuwa na nyinyi, mnaniweka kwa mambo yenu na mimi sikukuwa na nyinyi.
Hapana, wewe ndio ulituambia. Sisi ya mzee tu kujua, si ndio? Mzee wewe uamini.
Mimi hii maneno mnaniletea maneno gumu, maneno mingi, maneno kwani.
Na nimeletea ni sisi hata tu kujua.
Mnatuma nizeeke haraka.
Usizoeke.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji. Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Amen.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Amina.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Amen.
Naomba miujiza kutoka kwa haya maji. Naomba miujiza kutoka kwa haya maji. Naomba miujiza kutoka kwa haya maji.
Sio mwache amke peke yake.
Ataamka na utashangaa sana.
Ulimfanya nini?
Si ni huyu.
Katika jina la Yesu na kuamrisha ukaamke
Ulimfanya nini? Amuke, ulifanya nini mtoto yako?
Ni Mama Agnes.
katika jina la Yesu.
Hakuna.
Wewe ndio uliniita.
Mi si mimi. Mimi Mama Agnes ndio mnaona kila saa. Mama Agnes mnanifanya kitu kibaya.
Yaani mnafanyia mtu mwingine hivyo juu ya kuchukua bwana yake.
Mama Agnes kitu kizuri sana. Amuka.
Angie.
Atasema.
Angie.
Si unaona wanajuana?
Atasema.
Unaona wanajuana?
Usimguze, achana na yeye kwa saa hii, na usimguze na hizo
Si unaona
Unaona?
mapete zako.
wanajuana?
Juu chenye unajaribu kufanya haitafaulu.
Ni marafiki, ni marafiki, ni marafiki.
Unaona? Si unaona?
What?
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Angie.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Mlikuwa mnataka kuua rafiki yangu.
Good. Thank you.
Mshindwe kabisa, mnataka kumaliza rafiki yangu.
Sisi hatuwezi shindwa. We, tunashindwa nini?
Hamwezi shindwa mmefanya nini?
Sisi hakuna kitu tumefanya. We msichana mweupe.
Mtanielezea kila kitu yote.
Sisi tulikuwa tumepotoka hii nyumba. Sisi hata yeye msichana, ni yeye alituita.
Kila kitu chote nimesema usijaribu kumguza na hizo mikono zako zenye ziko na hizo
Unaona vile anamgusa, eh?
Ni marafiki, ni marafiki.
Angie.
Unamgusa aje? Rafiki mgani anampea dawa?
Angie, hawa wananikataza nisikushike.
Usimshike.
Angie.
Na wewe si rafiki yake.
Acha yeye mwenyewe ajisemee.
You are not her friend.
Wacha aseme.
Wacha ajisemee.
Wewe si rafiki wake.
Wacha yeye mwenyewe ajisemee.
Unadunga ule mwingine sindano. Na.
Daktari.
Tuko sisi.
Niko salama. Najua unashangaa nimeweza kufika hapa aje.
Ya, nani? Hao wametoka wapi daktari? Like.
Sisi tuko hapa tu.
Ukumbuki basi ni mimi tulikuwa
Sisi
Nimesema usimshike na hizo mikono zako zenye ziko na hizo mapete.
na wewe.
tulikuwa masamani, tulikuja.
Tumuulize. Bes.
Nikiangalia katika kioo changu, Angeline, jana mlikuwa na appointment na rafiki yako.
Yeah.
Alikuwa anakuja kukugift.
Yeah.
Na juu ulitaka kupost hiyo gift, ukaita director akuja awachukue video.
Ndio.
Ni kweli.
Then rafiki yako, ni kweli kwamba wewe unajua ni rafiki yako, mmesoma na yeye primary, secondary, akijifanya kwamba yeye ni rafiki yako, lakini yeye si rafiki yako. Alikuja hapa na nia mbaya, hakukuja na nia ya kukupea zawadi.
Angie.
Juu jambo moja ambao nataka kukwambia sasa hivi yenye na ambayo itakushtua zaidi ni kwamba rafiki yako alitaka kuchukua bwana yako Brighton.
Angie usisikize. Angie uongo, Angie usisikize aki.
Yeah, yeah.
Daktari.
Angie hapana, wanakudanganya,
Ukweli.
Wait.
Yes.
anakubrainwash aki Angie.
Wait, wait, wait.
Angie wanakudanganya.
Daktari alitaka
Aki hapana, daktari sema
Juu jambo ya
Yeah.
ukweli.
kwanza, mimi sikukuwa na nyinyi mkizungumza na yeye, lakini alikuuliza ama uko na nani kwa nyumba.
Ndio.
Yes.
Yes.
Akaconfirm ama Brighton hayuko ama yuko.
Angie uongo, aki uongo.
Akaconfirm watoto wako ama hawayuko.
Amka ni uongo, ni kweli.
Angie
Akaconfirm kila kitu, akajua uko peke yako kwa hii nyumba.
Na si tulikuuliza wewe.
Ndo akaona kumbe sasa deals zake zote zimekuwa
Aki wacha
Si
achieved.
kudanganya, aki sema ukweli
tulikuuliza.
Tulikuuliza.
daktari.
Mimi huwa nasema kila kitu.
Daktari sema ukweli, aki sio hivyo.
Daktari.
Ndiposa uweze kujua mimi huwa nasema ukweli wote.
Daktari.
Sikukuwa na yeye vile alifika kwa hii nyumba. Lakini ni nini ilikuwa inamfanya akimbie kimbie kwa marooms?
Jesus Christ.
Ni nini ilikuwa inamfanya akimbie kimbie kwa marooms?
Aki mimi nilikuwa nataka tu kuona nyumba venye inakaa.
Ulikuwa na
Vitu zote zenye umepata kwa hii nyumba unaenda kuzitoa na hautaamini.
Christabel, Christabel, of all the people, of all the chance I gave to
Nilikuwa nataka tu kuona venye nyumba inakaa. Aki wanakudanganya.
Sidanganyi.
you, Christabel, Christabel, nimefanya nini to deserve all of this?
Wanakudanganya aki Angie, wanakubrainwash Angie. Aki ukweli. Aki ukweli, mimi nilikuwa tu naangalia nyumba. Mimi hata hiyo vitu yote wanasema Aki Angie
Nimefanya nini to deserve all of this?
Haya, mambo yenye umejaribu kufanyia your friends, na ni kweli kwamba mtu mwenye huwa anakuchimbia shimo ni rafiki wako wa dhati.
ukweli, aki sijafanya hivyo.
Ukaconfirm ukajua kwamba bwana yake hayuko, watoto hawayuko, msichana wa nyumba hayuko, ndio ukapata chance ya kufanya mambo yako.
ndio.
Angie pole. Angie, aki walinilazimisha.
Nimesema usimshike na hizo pete zako za kiuganga.
Why? Why do this to me?
Hizo pete zako za kiuganga hata ukijaribu kumshika hakuna kitu itamfanyikia. Juu sasa hivi nimeshafika mahali hapa na kitu yote yenye mmekuwa mkifanya nilikuwa nawaangalia katika kioo changu.
Alituambia tufanye.
Mkamlalisha kwa meza tena mkamvalisha suruali.
Alituambia.
Nimewapata kama wamekuvalisha suruali.
Angie walinilazimisha, aki sikupenda
Sisi tulikuwa ni wafana mzee.
Don't talk to me.
Angie. Angie sikupenda.
Why? Why, Christabel, of all the people?
Angie sikupenda.
Usimguse.
Nimekuchukulia kama dada yangu, but you end up betraying me.
Aki walinilazimisha.
Why?
Umuguse.
Ule shosho ndiye
Why?
Ulitudanganya
alinilazimisha.
Why, Christabel?
akatuita nyumba hii.
Aki shosho alinilazimisha, aki pole, Angie
Unaongelelea huko mbali juu unajua ulikuwa na yeye.
Mimi niko ndani. Alituambia tukuje, si mlitufukuza.
Sasa kuwafukuza mliona
Akatuambia tukuje kwa rafiki yake huyu.
ndio mkuje kumfanyia nini? Juu already nimewapata kama mmemlaza hapa na nikapata kisu.
Sisi
Mlikuwa mnataka kumdunga na kisu kwa nini?
tukuwa tunajua ati ni mbaya. Sisi tulikuwa tunakuja tukijua ni mtu rafiki mzuri, ametukaribisha nyumba. Sasa akifika huku anatuonyesha naye kule tulikuwa, si mlikuwa mnajua.
Huyu shosho anadanganya, haikukuwa hivyo. Shosho sema ukweli.
Hao ni ase baba.
Aki shosho sema ukweli.
Mmefanya vibaya sana na pia mimi
Ukweli ndio
Hakuna hata hizi ni wewe
nasikia mmenikasirisha
itakuseti free.
mlimwekea.
sana.
Unatuambia tumuue.
Mmenikasirisha sana.
Aki babu sema ukweli, we utasema ukweli aki.
Ni kweli.
Sema ukweli.
Christabel, mbona umenifanyia vitu kama hizo?
Aki wanadanganya.
Mbona umenifanyia vitu kama hizo?
Aki walikuwa wananilazimisha Angie nisamee, aki hapana.
You want to take my life. Aniaje, you want to take my life.
Usimguse.
You want to take my life for what reason? What did I ever do to you? Answer me.
Msijifiche, kujeni hapa juu nyinyi wote
What did I ever
Sisi
mlikuwa mnafanya kitu
do to you,
hatujifichi.
moja.
Christabel?
Mimi sijifichi.
What did I ever do to you? Answer me, I'm talking to you. What did I ever wrong you? What did I ever wrong you?
Pole Angie.
Can you speak? Can you speak?
Aki walinilazimisha.
Kitu moja yenye nataka ujue, rafiki yangu, kabla hata hujaongea, kuna
Can you speak?
Si nilikwambia utapigwa.
kitu moja nataka ujue kwamba vile uliingia katika hii nyumba haukujua ama hii kamera inafanya. Uliona ulikuwa umedanganywa na mganga wako kwamba itakuwa inakurecord but hautakuwa unaonekana.
Na ulisema kamera haifanyi kazi.
But nataka kukuhakikishia kwamba hii kamera ilikuwa inafanya kila kitu na imekurekodi kila kitu yenye umekuwa ukifanya.
Ukatuambia huyo mtu ni zuzu. Si ulituambia kamera haifanyi kazi.
Why me?
Daktari
Juu jambo ya kwanza yenye nataka nikwambie ni kwamba cameraman mwenye anafanya shoot zetu lazima yeye huwa nimempea kinga.
Why? Why me?
alituambia hana kinga. Huyu ati
Amekuwa zuzu.
Mimi huwa na protect our cameraman.
ameconfuse.
So hamngejua ama anaendelea na kuwa record.
Ulisema amekuwa zuzu.
Huyu
Hamngejua juu lazima mimi huwa namprotect.
huyu huyu
Na yeye pia chenye ilifanya hata asishughulike na mambo yenu wenye mlikuwa mnafanyia Angie ni juu alijua kwamba Angie ako na kinga na hamwezi mkatoa uhai wake.
huyu huyu huyu. Sisi hata tulikuwa tuliadirika, sisi tulikuwa wazuri sana.
Alijua hivyo.
Akatuambia tukuje, ati tumutoe damu. Huyu rafiki yake huyu. Na sasa akaturudisha huku, sisi tulikuwa jua daktari. Na alikuwa na vitu nyingi, ndio hizi zingine.
Kitu yoyote yenye mmefanya tangu muingie kwa hii nyumba mpaka haya masaa yenye nimewapata mkigombana, nilikuwa nawaangalia hivi na mimi nikawapea muda wenu mjaribu kufanya venye mwezavyo, ndio nikuje right on time.
Ndio.
Nimewapata hapa, mmejaribu, mmeshindwa.
Ni huyu tulikuwa
Sasa ni nyinyi sasa ndio mnaenda kupitia kwa hayo mateso, moja baada ya nyingine, na hakuna huruma.
guys, sisi tulikuwa sasa tupitishwe ni na huyu ndio alituonyesha.
Adhabu yenye nitawapea itakuwa more than majaribu yenye mmekuwa
Na huyu ndio alituonyesha sasa daktari.
Daktari, ile siku ingine tuliumia.
mkifanya.
Leo samehea sisi.
Mngekuwa mliumia, hamngerudia kufanya mambo kama hayo.
Leo samehea sisi.
Huyu ndio alituonyesha.
Na nyinyi ni watu wenye hata si watu wa kusamehea.
Huyu ametuita
Alisema tu
Usiseme aliwaita juu pia nyinyi mko na akili zenu timamu.
Ni rafiki yake.
Mbona mlikubali kumjoin kufanya mambo kama hayo?
Alisema ni rafiki ya huyu.
Alisema rafiki yake anataka huo bwana, anataka
Amemuita na ametuita.
Ni hao walinituma,
huo bwana ya huyo.
Sasa huyu ametuweka mapete
walisema juu nina
Huo bwana yake, huo bwana yake.
mingi mingi. Wewe umekuja na pete mingi mingi.
Angie pole.
Na zingine ndio hizi.
Si ulisema unataka bwana ya huyo msichana?
Hata ukimguza na hizo mapete hakuna kitu yenye zinaweza zikafanya.
Hapana, si ni nyinyi mliniambia nikifanya hivyo hivyo ndo mtanizawadi.
Anataka bwana.
Wananiruka saa hii.
Ati sisi alikuwa anatuambia
Alishawaambia already. Si unasikia
Alikuwa anataka bwana.
anataka bwana.
aje? Alishaambia hata hawa mama Agnes anataka bwana yako.
Sasa sisi tu
Christabel, nimekwambia unijibu. Mbona unanifanyia vitu kama hizo?
Akini hao waliniambia
Sisi
Nimekufanyia
nisiwasaidie.
hatukuwa, sisi tulifukuzwa huku.
nini? Nimekufanyia nini?
Aki pole, I'm sorry.
Nimekuchukua more even like a sister. Why are you doing this to me?
Sisi hata tukuwa tunamjua.
Huyu tumjui.
Alikuja kutafuta sisi.
Unataka kuchukua bwana wangu. Unataka watoto wangu wakae like seriously.
Angie pole.
You want to finish my kids. Uko na roho gani hiyo?
Alikuwa aim yake ilikuwa akuue ndo abaki na bwana yako.
Hiyo ni future gani una predict watoto wangu like seriously?
Pole Angie.
Where do you want my kids to go?
Aki sikutaka hivyo, ni hao
Answer me, Christabel.
Alisema ati anataka damu yake ati wewe
walinilazimisha. Walisema wanakurevenge kwa
Answer me,
ukufe.
sababu una.
Christabel. Where do you want my kids to
Sorry.
Ati
go?
Hawezi akafaulu.
tukitoa damu ya huyu wewe utakufa.
Why?
Mimi.
I'm sorry.
Wakati alikuja kwetu tulimuuliza umetujuaje? Akatuambia alituona kwa kipindi ya Aji wakati tulifukuzwa.
Babu.
So anakuja kwa sababu aliona hata sisi
Juu mlifukuzwa na mlikuwa mmejihusisha na mambo ya uganga, mumuonyeshe mahali mlikuwa mnaenda kwa mganga.
sasa alisema
Na nyinyi pia mkafanya makosa mkampeleka kwa huyo mganga. Juu hata nikiangalia katika kioo changu, huyu rafiki yangu alikuwa mtu wa kanisa sana. Walikuwa mna fast and pray.
Hata mimi nilikuwa
Na nyinyi ndio mmempeleka kwa huyo mganga akapewa hayo masharti na mkasema mtaandamana na yeye mkuje kuhakikisha amefanya venye ameelekezwa. Juu pia ilikuwa ni furaha yenu juu tuliweza kuwafukuza kwa Daniel.
na hujui tulikuwa mimi mwa makanisa yao.
Binadamu ni wale wale.
Lakini ni hao walinilazimisha, waliniambia
Hapana, sisi
Mlikuwa mna fast na
kwamba
mnaona mzee hii kitu.
anji praying. Yaani mnakaa kama sister and sister to each other.
sasa tunaona venye anafanya.
Then mnakuja kulipania hivyo kwa ubaya.
ni hao walinilazimisha. Angie, naomba msamaha, nisamehe.
Christabel.
Angie nisamehe.
Muombe msamaha sisi.
Christabel.
Muombe msamaha.
Angie nisamehe.
Omba msamaha vizuri.
You know, Christabel.
Lakini pia nyinyi mlinilazimisha, walikuwa wanakurevenge, wakaniforce, wakaniambia nisipofanya hivyo huyo mganga ataniua.
Christabel, unajua maisha nimepitia. Kustruggle. And you are here, the person I trusted the most.
Ni kweli, ni kweli.
You are here, you want to finish me. Na nikikuuliza maybe give me the reason as to why you want to do that. You can't even give a single reason because I've never even wronged you.
Angie, I'm sorry.
Hiyo ni mbaya.
But why you want to finish me?
Hiyo ni mbaya.
You are taking sides to the enemy so that you can finish me because of the trust that I gave you. Do I deserve this?
Angie, I'm sorry. Ni nyinyi ndo mlinisukuma nifanye hii mambo, sasa hivi
Do I deserve this?
Nilienda ndani ni
mmenikanyaga kando.
Do I deserve this,
wewe.
I'm sorry.
Sisi
Christabel?
Ulitujuaje wewe
tulikuita.
Sasa hii ndio mnaanza kusema ni wewe, ni
Wewe ulikuja kutafuta sisi.
ni yeye, si sisi.
wewe, na mlikuwa kimoja.
Sorry.
Mlikuwa kimoja.
Sisi hata tumjui.
Tumjui.
Tujui kwenye alitoka, alikuja kutuambia anataka bwana aje.
Ni hao waliniambia niwasaidie, wakaniambia nisipowasaidia huyo mganga ataniua.
Huyo ako na manguvu mingi sana.
Does it mean having God with me, it means that I should be crying every now and then?
Mama.
I trust God. Then these battles everywhere, why me?
Yes.
Everything happens with a reason. Na ndio maana Mungu akakujaribu kupitia kwa rafiki yako, ndiposa akupe somo kwamba jichunge sana na marafiki zako, juu hao ndio wenye ambao wanakuchimbia shimo.
Kabisa kabisa, wachana marafiki.
So unafaa kushukuru Mungu kwa kuwa ameweza kukupruvishia kwamba chunga venye unakaa na rafiki yako.
Wachana marafiki.
Yaani ulitaka kuniua uchukue bwana yangu na watoto wangu, like serious.
Bwana aliniambia anataka bwana.
My kids are back here, Christabel.
Angie, I'm sorry.
Are you not a human being?
Na kama ni wewe.
Sorry.
What kind of a person are you?
Angie, singefanya hivyo.
You are very heartless.
Amefanya.
Angie was on your side.
Hata hii ni yake hiyo.
No, don't lie me, daktari can never lie me. She has never lied.
Hii dawa mmejaribu kuipulizia.
Ani yake tu na anasema aseme ati hawezi fanya.
Mmejaribu kumpulizia lakini haikufanya kazi, na nilikuwa nawatazama mimi katika
Iwezi.
Sawa basi, nimekosa, naomba unisamehe.
kioo changu.
I will never forgive you.
Angie nisamehe.
I will never.
Aki walinilazimisha.
If I could be dead by now, ungekuwa unaongelesha maiti, ungeiambia nisamehe.
Angie pole.
Ungekuwa unaongelesha maiti unaiambia nisamehe.
Angie pole.
Like seriously.
Angie pole.
I never forgive you.
Angie pole.
Hata kama nitakusamehe, will never appear in my life.
Angie,
Let me assure you that. Because whatever you wanted to do to me, it was very, very wrong. And even if I ask you, Christabel, give me a reason as to why you are doing this to me, you cannot explain.
I'm sorry. Walikuwa wameni-threaten, walikuwa wanani blackmail.
Why? Even if they threatened you, you could have reported to me.
Angie, I'm sorry.
We could have found a solution to everything, but you decided to betray me.
Angie, I'm sorry.
You wanted to take my soul away for your own benefit.
Ni makosa kubwa sana hiyo. Hiyo ni mbaya.
Saa hii ndio unajua ni mbaya.
Mbaya.
Mbona venye mlikuwa mnachangiana kufanya hayo matendo huku kwa unajua ni mbaya?
Pole, nisamehe.
Let me be, Christabel.
Daktari pole.
Just
Mimi usiniambie pole. Wakati wenu umefika wa kulia pia nyinyi.
Angie, pole.
Daktari tusamehe.
Hapana, siwezi kusamea.
Mtalia hivyo, venye analia ndivyo pia nyinyi mtalia.
Achana mimi, niachane kabisa mimi.
Naomba msamaha.
Ni wewe ndo umefanya hizi shida zote.
We, ni wewe ulituambia tuingie hii nyumba.
Kwanza wewe ndo unafaa kuomba msamaha juu ni wewe mlini blackmail.
Tulikuwa tumefukuzwa. Wewe ndio ulituambia tuingie hii
Angie, I'm sorry.
No, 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 no.
nyumba.
So daktari,
Unajua wewe ulikuwa unajua huku?
Mimi sikuwa najua.
Hata mimi sikuwa najua.
Hujui himbo huku.
Tulikuwa tunajua huku.
Naomba utulie.
Si ni nyinyi mlinituma hapa,
Nimeshafika hapa na kila
Hatukuwa
mbona
kitu chote
tunajua huku.
hapa hapa?
kitaenda kukua sawa. Juu hata mambo na yenye na ambayo wamekuwa akikufanyia nilikuwa nawatazama katika kioo changu. Juu nilijua ile kinga ambayo ulipewa kutoka kitambo inafanya kazi na hawezi wakakudhuru.
Sisi tulikuwa tunajua. Eh. Eh.
Na vile wamejaribu kufanya mambo zao za kiganga ikashindikana, wamekupea hiyo dawa.
what I want to say, I
Angie,
Huyu ako na nguvu.
serve a living God.
Wamekupea tu dawa ya kufaint peke yake, juu dawa zingine zote za kiganga hazijafanya kazi ya kufaint.
Alidungwa sindano. Ni huyu.
sio sindano nilidungwa.
Juu dawa zingine zote za uganga zimejaribu zikawashinda. Na pia wewe saa hii ndio unajua kusema alidungwa shindano na ulikuwa.
Alituita. Sisi hatukujua.
Hakuna mwizi na mtu wa kuangalia.
We unajua huku?
Mimi mliniambia huyu alijiambia mnaenda kutembea.
Ah, mimi sijui huku.
Kutembea wapi?
Hata nilikuwa najua huyu.
Huku ndio mlikuwa mnakuja kutembea?
Hey, hata tukuwa tunajua ni rafiki yake, ati ni huyu. Tulikuwa tunajua.
Mwache kujifanya mko mnajua ni mimi, mlikuwa mnaenda wapi? Kama mkujua ni mimi.
Huyu ndiye alituita huyu.
Sisi tulikuwa tumekaribishwa
Huyu na huyu.
Hapana, ni hawa walisema.
na huyu. Na huyu msichana tulijuana huku nje.
Si alikuja kutafuta wewe.
Na huyu msichana kazi yake siko na huko nje.
Alikuja kutafuta wewe ati amekuona kwa TV, ati umsaidie, ako na shida, anataka kuna bwana anataka.
Kwa TV ati tuko na mzee wa
Muonyeshe kwa huyo mganga mwenye mnaendanga.
anataka bwana ya ule msichana wangu.
Si ndivyo wewe uliniambia ati kuna msichana anakuja. Okay, kuna kitu atakusaidia. Kuna kitu atakusaidia na wewe
Angie, hawa wanakubrainwash.
Amepanua.
malipo yako, malipo yake yenye utamlipa ajaribu kupata nini?
Angie, usiwasikize. Angie, usiwasikize, wanakubrainwash, haikukuwa hivyo.
Ndio hiyo.
Kupata bwana ya huyu.
Yes.
Sio mlikuwa mmeongea naye?
Hata nimeshangaa unagusa mzee wa bwana, mzee wa mtoto wangu.
Mlikuwa mmeongea na yeye hivyo. Sio mliongea?
Sasa alikuwa anataka awasaidie juu tuliwafukuza kwa Agnes.
Daktari. Daktari.
Yeah.
Muweze kumaliza mwenye alifanya Agnes asaidike, alafu yeye apate msaada ya kupata bwana yake.
Tukamuuliza. Tukamuuliza mara 10, mara 4, mara 100,
Daktari.
Hata na wewe uko muongo sana.
mara 5 huyu. Tukamuuliza natupeleka wapi?
Anadanganya na
Sisi
Hawa wawili sijui
brainwash.
mzee.
huyu akakuja akaniambia kuna msichana anakuja.
Mimi sikuwa nataka kuua Angie. Hawa ndo walikuja wakaleta kisu wanataka kumuua.
Mzee, sikia zile saa ile ulikuja umehema.
Mimi ndo nasema tu
Eh? Saa ile ulikimbia umehema. Ati kuko msichana ako na utajiri mingi, ati tusikia mzee. Ati tutachukua nyumba. Tena umeruka.
Kuna kitu moja.
Hai.
Huyu mlikuwa mliongea na mimi namna gani?
Huyu mzee anajificha kwa kona.
Ambia huyu msichana unaona
Hata wewe unajificha nyuma yangu.
Hapana.
Hata mnajificha nyuma yangu.
Wewe sikufichi, wewe ulikuwa unataka bwana ya msichana wangu.
Lakini sasa mbona mlikuwa mnataka kumuua? Si nyinyi mlikuja na kisu mkitaka kumdunga.
Sikia tena.
Nyinyi wote mlikuwa mko kitu kimoja. Juu kila kitu mlikuwa mmeshajadiliana na kukuja kwenu mahali hapa mlikuwa mnajua mnakuja kufanya nini. Na mimi ndio nataka kuwaambia chochote chenye mmekuwa mkikifanya nilikuwa na watazama. Vitu na ambazo Rafiki Angie umeziplant kwa hii nyumba zote, nazijua mahali umezieka zote, moja baada ya nyingine. Suruali ambayo mlikuwa mmemvalisha, mimi mwenyewe najua kwamba suruali mlikuwa mmetengenezewa kwa mganga, mkaelekezwa kwamba mkimvalisha mtakuwa mmemshika akili zake.
Suruali ni ya huyu alikuwa amevaa.
Bado haikufaulu.
Unaona?
Pole pole pole.
Unaona huyu mzee ndio walienda na yeye kutafuta hizi suruali.
Dawa ya kupulizia mkapewa, mlikuwa mnapulizia. Kila kitu chenye mmekifanya nilikuwa nakitazama. Mkamlalisha kwa meza, mkataka kumdunga visu, hizo vitu zote nilikuwa nawatazama. Na nikaachana na nyinyi mfanye mambo yenu juu nilijua hamta succeed.
Sasa si wote tuende basi.
Nimejaribu kuwazuia wasifanye hivyo.
Na mimi nikakuwa nimeprotect cameraman. Mkakuwa mnafikiriria ati arekodi juu mlidanganywa na mganga wenu hata kwa anawarekodi.
Ulituambia amekuwa zuzu.
Kila kitu yote amekuwa akirekod. I want to tell you that.
Mbona na nyinyi mlinipea dawa hazifanyi kazi?
Ulituambia umepea, ulituambia umempea dawa mpaka amekuwa zuzu.
Mbona mlinipea dawa hazifanyi kazi? Dawa nani alinipea? Si ni nyinyi?
Dawa gani na wewe ulitoka nazo nje ukakuja na ile kiboksi alikuwa naye amejaza dawa megade ile mapete alikuwa amevaa
Hiyo dawa si ni nyinyi mlinipatia, mbona hazikuwa zinafanya kazi?
Lete.
mapete kwa mkono, hata ukichukua na zile za mkukuku sisi tuvadi. Wewe situletee nini yako msichana.
Juu hata hizo vitu zenye ulikuwa unajaribu kupea Angie, ndio maana ulikuwa sauti unamuuliza unasikia aje, si ndio? Mimi sikukuwa na nyinyi, lakini kila kitu
Angie, nilikuuliza hivyo.
Yes, ulikuwa unaniuliza nasikia aje.
Kwani
Ulimuuliza
unasikia aje saa
I remember that.
unakumbuka?
hii?
Yes. Ulikuwa unaniuliza nasikia aje.
Unasikia aje saa hii?
I remember.
Angie, aki labda unaota, mimi sikukuuliza hivyo.
Juu alikuwa anataka kujua kama hizo madawa zimeanza kufanya kazi.
Tumesikia ameanza kujua venye ulikuwa unafanya.
na anamfunika kwa kitanda.
Angie, we kumbuka, take your time and remember, labda hao watu wanakubrainwash.
Hakuna
I have fresh mind and I can call everything. That's whatever Daktari is saying, I'm seconding her.
Angie akikumbuka vizuri tafadhali.
Because that was the exact things you're asking me.
Angie, mimi nayo sikuwa nataka kukuua. Hao wawili ndo walisema wanataka revenge.
nani
Mimi sikuwa nataka kukuua.
hii mapepe ilikuwa wapi?
Aya, hawa wamefika aje hapa?
Tumefikaje wapi?
Mimi nilipata wamefunguka, wameingia.
Hawa hawajui hapa, wewe unajua.
Tunafika
Wanajua ndo maana walinituma.
Tujui hata huku mataa hii tujui hii.
Wanajua ndo maana walinituma. Mimi sikuwa najua mahali.
Tujui tumejulia wapi?